Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala Masanja bwana, licha ya kwamba Harmonize sasa hivi bwana anafanya vitu kama vya kumuumiza hivi, lakini inavyoonekana Kajala Masanja yeye hajali kabisa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kile ambacho kinamhusu Harmonize. Kajala Masanja inavyoonekana ni kwamba yeye hajali kabisa wala nini. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, tunakumbuka kipindi ambapo Kajala Masanja alikuwa kule kwa Konde Gang au kwa Harmonize, alikuwa ni mtu ambaye amejitenga kabisa na Wasafi. Alikuwa ni mtu ambaye hataki kabisa ukaribu wowote na Wasafi. Lakini sasa hivi naona Kajala Masanja kaanza kurejea Wasafi, anasikiliza nyimbo za Wasafi, vitu mbalimbali vya Wasafi, anafanya pia vitu mbalimbali vya Wasafi. Hii hapo kuonesha pia kwamba naye bwana kwa upande wake moving on inaendelea. Anaendelea ku move on taratibu taratibu, japo watu wanasema kwamba Kajala Masanja inavyoonekana ni kwamba yeye moyoni mwake kumsahau Harmonize kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu kutokana na zile starehe mbalimbali ambazo alikuwa anapewa na jamaa. Sasa Kajala Masanja kuonesha kwamba naye bwana sasa hivi hajali na amesha move on, ameweza kuposti video ambayo inaonesha naye pia inavyoonekana ni kwamba labda tunaweza tukasema labda ana mchumba wake mpya, ana bwana wake mpya, ana sponsor wake mpya, au ana mpenzi wake mpya, ana mumewe mtarajiwa mpya, kwa sababu hawa wadada bwana waga ni bandika bandua. Kama tu Harmonize alivyobandika bandua, pia hawa wadada inasemekana kwamba na wao pia ni bandika bandua. Huenda alipokuwa kwa Harmonize kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anafukuzia fukuzia, so baada tu ya Harmonize kuwa amezingua, yule mtu akapewa nafasi. Ndio maana kitu kama hiki Kajala Masanja akaweza kukifanya. Ameweza kuposti video akisikiliza na kufuatiliza na kucheza pia maneno ya Zuchu kwenye show aliyokuwa show iliyokuwa Zuchu anaifanya pamoja na Diamond Platnumz ile tarehe 31 ambayo inaitwa Charles pale Ramada. Kwa kuna vijimaneno fulani hivi ambavyo kwa sasa hivi vina trend kweli kweli. Naona Esma pia aliweza kufuatiliza, pia Kajala Masanja sasa hivi tunaona naye ndo zamu yake ameweza kufuatiliza. Anasema amepata bwana ambaye kampendea kifua na sio kampendea wowowo, kama ambavyo Harmonize alikuwa kwamba bwana amepata bwana ambaye kampendea kifua na sio bwana ambaye kampendea wowowo. Nadhani tumsikilize hapo, alafu tuone madolido pia ya Kajala Masanja jinsi ambavyo anajilembua na nini na vitu kama hivyo.
Bwana anasema ndio kila ninalomwambia, moyo umuenda mbio, jina akilisikia, hajafuata makalio, amekipenda kifua, nataka dondo. Bwana anasema ndio kila ninalomwambia, moyo umuenda mbio, jina akilisikia, hajafuata makalio, amekipenda kifua, nataka dondo.
So kama ambavyo tunatoka kuangalia comment za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba Kajala Masanja, tulia tu mami, cause unajichoresha tu, achana na pressure cause huwezi shindana na mwanaume haki. Kwamba huwezi shindana na mwanaume haki. My advice for you, Konde Boy alikupenda sana but ukawa unadanganywa na mwana, kwamba ukawa unadanganywa na mwanao. So you need to relax my dear, bahati huwa haiji mara mbili and compare to your age. Do akaweka emoji za kucheka, anasema I'm from Kenya. So huyu hapa anamwambia kwamba Kajala Masanja atulie tu, aache kujisheua sheua, kwa sababu siku zote huwezi kushindana na mwanaume, au sio? Kwamba huwezi kushindana na mwanaume. Mwingine pia akaja akasema kwamba alidanganywa vipi? Ulikuwepo kipindi anadanganywa? Wacha upumbavu wewe, fuata maisha yako, wacha kumfuatilia Kajala Masanja. Kasa kwamba punguza ushauri kwenye maisha ya watu, mbwa wewe. Wewe ulijuaje kama alimpenda? Watu wana hasira kali. Hii ni familia ya Kajala Masanja. Wanasema punguza ushauri kwenye maisha ya watu, mbwa wewe. Ulijuaje kama Harmonize alimpenda Kajala Masanja?
Mwingine pia akaja akasema kwamba umeongea kwa uchungu kama mzazi, si ndivyo? Akaja akasema kwamba shemeji wetu mpya nini? Shemeji wetu mpya huyu ni moto. Huyu ana lolote. Mwingine pia akaja akasema kwamba okay, anasema kwamba shemeji yetu mpya ni wa moto, huyu hana lolote. Yani akiwa na maana kwamba shemeji yao mpya ambaye ni Feza Kessy. Watu bado wanaamini kwamba Feza Kessy lazima atakuwa anatoka kimapenzi na Harmonize. Wao tu labda hawajataka kuweka mambo hadharani, lakini kilichopo nyuma ya pazia ambacho watu wanakiona ni kwamba Feza Kessy huenda atakuwa anatoka kimapenzi na Harmonize. Japo Harmonize mwenyewe anakiri na kusema kwamba sio kweli na wao hata hawajawahi kudeti. Na Harmonize anasema masela sijawahi kula, sijala mazee. Mwingine pia akaja akasema shemeji yenu mpya aliolewa na nani? Kwamba shemeji yenu mpya aliyoolewa na Tomboi. Yakaja akasema kwamba tumerudi zetu Wasafi, hatuna baya. Yakaja akasema anapewa hela sasa, chezea madola ya konde lazima apagawe. Mwingine pia akaja akasema mtoto gani tena jamani? Mwingine pia akaja akasema kwamba ataishia gym na kugongwa na watoto wadogo. Anasema ndo biashara aliyobakiza. Akaja akasema mna maneno makali azifu, hamtozeeka jamani, punguzeni masira hizo kwa sababu na nyie mtakuja mzeeke siku moja. Kwa sababu kwamba you should be ashamed by yourself for supporting nonsense. Kwa sababu kwamba tutazeeka ila hatutaonesha watoto wetu mahali walipotokea. Watu ni wajinga, eti tutazeeka lakini hatutaonesha watoto wetu mahali walipotokea. Kwa anamaanisha kwamba Kajala Masanja alikuwa anamuonesha Harmonize mahali alipotokea, kwamba Kajala Masanja ana uwezo wa kumzaa Harmonize. No. By the way, ni miaka 5 tu. Kwa sababu Paula ana miaka 20, Harmonize ana miaka 25. Harmonize ni wa 90 na ngapi? 95. Ana miaka 28, okay. Ni mkubwa kidogo huyo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba zee kabisa hili. Ni comment fupi lakini na kera. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.